Unafikiri kwa nini wazazi tunasomesha watoto? Kinachotufanya tusomeshe watoto, mbali na kuandalia maisha yao ya baadaye, lakini hata sisi wenyewe tunaanza kula faida ya watoto kabla ya masomo yao. Yaani katoto kanaanza shule tayari we kwenye akili kalisha graduate, kana PhD, ni kadaktari, kanalipwa salary kubwa, kanafanya Umoja wa Mataifa, kanalipwa madora, alafu kamekujengea nyumba, kamekununulia gari, kamekufanyia hivi. Kwa hiyo unakapeleka shule kana magari yako. Na ndio maana unaona mtu analipa mamilioni kwa ajili ya mtoto, unajiuliza anapataje ujasiri wa kulipa hizo mafees? Ni kwa sababu we unamuona anasomesha mtoto, mwenzio amesomesha gorofa, magari, vitu gani. Ndio maana unakuta mzazi anamwambia mtoto soma, anatamani tu kumwambia una magari yangu, una nyumba zangu, una kila kitu changu. Kwa hiyo anapomwamsha mtoto asubuhi, anaamusha magari yake. Anapompeleka shule, anapeleka gorofa lake. Anapomfanyia chochote. Ndio maana mtoto akisema nataka hiki, chukua, maana vitakuja baadaye. Chukua, maana vitalitani. Amekula faida. Bahati mbaya katoto kanamaliza shule, inawezekana kamefaulu kweli, inawezekana kamepata kazi kweli, lakini litani ambayo baba alikuwa anaisubiri hamuna. Hebu muulize jirani yako, ile faida wazazi wako walikula wameipata kiasi gani? Wengine wako hapa Nairobi wanajenga majengo, wanarentisha, wanafanya hiki, wana investment. Nenda ushago, wazazi wao wanakaa kwenye tunyumba, tunawauliza ni waue leo au nisubiri mwaka kesho. Umewahi kuona watu ambao anaenda ushago, analala siku moja, anarudi kesho yake, kwa sababu mazingira hayamruhusu kukaa. Amen. Kwa hiyo kuna vitu wakati mwingine vinatuvunja moyo. Vile ulivyotarajia unakutana na kitu kimekusurprise, kitu ambacho hukutarajia. Ndio maana nimesema leo nataka nifundishe Mkristo mwenye faida kanisani, kwa sababu kwenye kichwa cha bishop ulikuwepo katika ulimwengu wa roho. Sasa leo tunachotaka tu kuprove ni wewe uliokuwa kwenye ulimwengu wa roho katika kichwa cha bishop, au wewe ni surprise. Kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa, kwa sababu watu wamekula faida. Nikifundisha semina za ndoa huwa ninawaambiaga hivi, mwanandoa yeyote ameoa mara mbili. Yaani mwanandoa yeyote umeolewa, umeoa mara ngapi? Huyo uliye naye ni wa pili. Alikuweko mwenyewe kwenye akili, ambaye kabla hujaoa ulimuoa. Kama ni mwanaume ulikuwa na kama mwanamke sio kasumbufu, hakana mdomo, hakana nini, kametulia, ni kapole, kastaarabu. Ndio maana wanaume tulipata nguvu kusukuma ng'ombe ziende, kwa sababu najua na exchange na change na kiumbe kipole, kitaratibu, kisikivu, yani kiko safi. Ndio maana walipokuambia leta milioni ukasema chukua, leta ng'ombe tatu ukasema chukua, leta mashoka nani ukasema chukua. Yani ulikuwa unatoa kwa moyo huku na tabasamu, ukifikiri unayemtolea ni yule aliye. Amen. Nazungumza wale waliotoa. Achana na nyie mnaoishi na watoto wa watu bila kulipa chochote. Tulisema hapa kwenye semina kwamba hata kama huna ng'ombe, huna mbuzi, si wapelekee paka.
Father in law na mother in law, angalau akawasaidie kukamata panya, waseme hana uwezo lakini alituletea paka. Hata ikiwezekana huyo paka wampe jina lako, wawe wanamuita kwa jina lako, alafu wanataja jina lako, wanataja jina lako. Kwa sababu umeshindwa kuleta ng'ombe, umeshindwa kuleta chochote, unaishi na mtoto wa mtu anakuzalia watoto, umemfanya kama mashine ya kutotoa, mashine ya kuzalisha watoto. Alafu huna hata aibu, watoto wanakuita daddy, daddy. I say, yeah, my son, my daughter. Kutoka from where? Hata huna aibu. Tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha jambazi ambaye watu wanaiba ng'ombe na nini, wewe unaenda kuiba watoto wa watu. Ulipaswa ufunguliwe kesi ya kuiba watu. Kama kuna watu ambao mnasema wale watu ambao wanasafisha watu mnasemaje? Unabeba watu afu unapeleka wapi, unawauza, unaiba watu. Yes, human. Kwa nini hawezi kufungulia mpaka leo? Yaani unakaa na mtu wa watu ambaye wengine hata kwao hujaenda. Hata kwao hawakujui, wanaona picha. Alafu tuko na wewe kanisani na wewe unalembwa macho. Jambazi unayeiba watu. Kama huna uwezo, siku moja simama hapa kanisani. Jamani, mimi mwizi. Niliiba mtoto wa watu. Naomba kanisa mnitolee sadaka, kesho kutwa nipeleke, kuliko kukaa na tutakuchangia, tutashindwa kuchangia 1000 moja, 500 500. Angalia mwanaume uliyekaa naye karibu, ukiona amekaa mkao wa aibu aibu, huyo ndio ana matatizo. Na wewe kabinti, hebu wakati mwingine jiheshimu. Umelelewa na wazazi, unakuja kuchukuliwa kienyeji hivi. Unaenda kukaa na mtu hivi hivi, unamzalia watoto, uko comfortable kabisa. Huna hata aibu. Alafu na wewe unawashangaa wale maraya wa barabarani. Si bora hata wale wanalipwa. Sasa wewe unakaa hapo. Amen. Sasa kwa nini wanaume tunatoa? Ni kwa sababu tulianza kula faida ya huyo binti kwenye nini? Ndio unakuta umesha kabeba kamama kako tofauti na kale kalikokoa wapi? Ngoja nikwambie, kuna wanaume wamezeka, sio kwamba wamezeka kwa sababu ya umri. Amechanganywa na haka kamama kamemzesha. Kuna wanaume wana miaka 40 lakini ukimwangalia kama na 70 na kitu hivi, kwa sababu anaishi na kamama ambako ai, anakaangalia. Kuna wakati kabisa unaniangalia nini? Hapana tu basi. Lakini kumbe anajiuliza, baada ya kubeba wife material nikabeba kajini material, alafu ndio naishi nako hapa. Haya maisha nafanyaje? Na tumama tukorofi tunazaa watoto haraka haraka. Yaani ta pa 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 tutoto tunapangana hapo. Paka mwanaume unasema mimi nilikuwa nanyosha viungo tu, nafanya mazoezi goli. Nafanya goli. Haya watoto wengine sikupanga, lakini pa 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 kamama kameshajiwekea bodyguards. Unakafukuzaje na bodyguard? Ndio maana kuna wakati wazee anakumbatia katoto kake, my son, oh my daughter. Sio kama anakakumbatia moyoni ana mengi. Anasema mimi naishi na mama yenu kwa ajili yenu, kwa ajili yenu. Kwa sababu alikula faida kabla ya faida. Unafikiri kwa nini wamama wanaolewa? Yaani ujasiri wa kutoka kwao kumwacha baba na mama.
Eti anaondoka nafuatana na limjamaa, hajawahi kuishi nalo, halijui tabia, lakini anaenda comfortable kwa sababu kwenye mindset alikuwa na mwanaume safi, mwanaume mstaarabu, mwanaume hana lolote, mwanaume anamuomba 1000 nampa 3000. Mwanaume hata sipomkumbusha nampeleka saruni. Mwanaume hata sipoomba nguo nampeleka shopping. Mwanaume ambaye akiona amepika pika miezi mingapi mwaka anampeleka Mombasa ka relax. Mwanaume ambaye anajali, mwanaume mwenye kuheshimu, ambaye anajua anaishi na kiumbe ambacho kuna wakati kinachoka. Mwanaume ambaye kuna wakati anamwambia mke wangu rara, nitapika chai leo, nitafanya hiki leo. Mke wangu rara, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Leo nasafisha nyumba, leo we nyosha miguu, hebu leta nguo leo zamu yangu. Mwanaume ambaye anasema leo usipike, tunaenda kula hoteli, leo usifanye hiki. Yani mwanaume mwenye akili. Paka kadada kanaaga nyumbani kwa heri, kwa heri. Anafikia anaenda kuishi na kiumbe kiko sawa. Mungu wangu, anakuja kukutana na mwanaume mpaka najiuliza natokaje? Kwa sababu wanaume wakorofi pia wanazalisha haraka haraka. Yaani mama hujakaa sawa moja, hujakaa sawa wa pili, maana kana anataka ajiwekee na yeye bodyguard, ili mama useme naondokaje na kijiji hiki, naenda nacho wapi? Niliwaambia kwenye semina, wamama wengi wanaendelea kuishi na waume zao sio kwa sababu kuna love. Love ili expire zamani, haipo. Yuko pale kwa sababu ya watoto. Ndio maana niwaambia kwenye semina, kuna tutoto tunapigwa makofi sio ya kwao, makofi ni ya baba yake. Lakini sasa kwa sababu mama hawezi kumpiga baba, konyie mtakula kwa niaba ya baba yenu, mtapigwa makofi kwa niaba yake. Ndio unakuta watoto wanapigwa hata hawaelewi ili kofi sababu yake ni nini. Kuniambia akachukue chumvi ndio na kofi. Kuniambia leta mwiko ndio na kofi. Kuniambia kwa nini umeacha sahani chukua ndio na kofi. Kuniambia amka kwenda shule na makofi. Jamani. Lakini kumbe watoto makofi sio yao. Kuna kiumbe kinamnyanyasa. Anatamani hata kuachana nacho, lakini anaona soko la wanaume siku hizi ni shida. Kuolewa ni tabu. Kwa anasema ingawa naishi na huyu Boko Haramu, lakini nitavumiliana naye mpaka mwisho wa safari. Na wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapo watenganisha. Ndio maana mama mmoja alisema, mchungaji niombee. Nikasema nikuombee kitu gani? Akasema omba kwa ajili ya mume wangu. Nikasema abarikiwe. Akasema abarikiwe? Abarikiwe kwenda wapi? Akasema wachungaji walisema mpaka kifo kitakapowatenga, lakini nikimwangalia huyu sio wa kufa leo wala kesho, bado ana afya. Sasa mimi nitateseka mpaka lini? Kwa akasema omba ili arrest in peace, nitoke kwenye gereza hili. Fikiria mpaka mtu anaombea kifo, ni mateso, ni vitu ambavyo hakuvitarajia. Ile faida aliyokula kabla ya faida sio hii anayoiona, na hana ujanja. Na wengine ndio tumetangaza kanisani, nimeokoka, nampenda Yesu, anatunza ndoa yangu. Kumbe kuna ndoa ziko hapa, tukipeleka laboratory zipimwe, kuna watu wanavuja damu. Usifikiri watu wote wanaabudu hapa wana nani, ukafikiri wanaabudu wananyenyekea kwa Yesu. Wengine wanaabudu wanalia mateso. Amen. Kwa sababu mwenzio alikula faida kabla yani. Sasa Ukisoma Injili ya Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa 4, kuna story iko pale ambayo watu wengi wanaifahamu. Story. Hii story inafanana sana na watu wa mlima. Hii story. Na watu wa mlima inafanana sana. Kwa hiyo leo muwe na amani, hatugusi mlima, tunagusa mlima mwingine. Watu wa mlima, haleluya. Kuna watu wa mlima hapa? Punga mikono watu wa mlima. Mimi nimetaja tu watu wa mlima, alafu wengi wao wakajipeleka Meru. Kuna Kilimanjaro, kuna nini. Sasa huyu mama na yeye alikuwa na karibu na watu wa mlima. Anamuuliza Yesu. Ukisoma ule mlango wa 4 mstari ule wa 19, mstari ule wa 19, Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 4 mstari wa 19 na kuendelea. Mmeshafika nyie ambao mko na Biblia na sisi ambao tunasubiri huku, lakini muamini mhubiri pia. Amen. Anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa wewe unabii. Yaani kuna vitu alimtabiria. Akasema babu zetu waliabudu katika mlima huu, sio ule wa Meru, huu ni wa Samaria. Katika mlima huu. Anasema nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tuabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka wapi? Kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masia aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninaye sema nawe ndiwe. Sasa pointi ambayo nataka kuhubiri, 27. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unaongea naye. Basi yule mwanamke akaacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Umeielewa vizuri hii mistari? Hiki ni kisa cha huyu mwanamke Msamaria. Yesu ili alianzishe kanisa Samaria, hakuhitaji watu wengi, alihitaji mtu mmoja wa faida. Mtu mmoja wa faida. Na Biblia inasema akampata huyu Msamaria ambaye sifa zake ziko wazi na wote tumezihubiri. Alikuwa malaya, na alikuwa malaya anayeparamia waume za watu. Unajua, umewahi kutana na wamama ambao anasema mimi sitaki kuolewa, Sitaki utumwa, sitaki nini. Lakini pamoja na kukataa kuolewa, lakini hajakataa kuparamia waume za watu. Kuna mtu mmoja aliniambia kuna masingomaza. Nikamwambia wewe hujafanya research. Masingomaza ni wachache sana. Asilimia kubwa ya hawa mnaowaita masingomaza wana polygamy za wanaume. Yaani sio kwamba hajaolewa, ameolewa na wanaume wengi. Yaani wenyewe mnamuona ni single, lakini sio single. Ukimpeleka laboratory kama zilikuwepo mpime, ungekuta na wanaume 6, wanaume 7. Huyu mama walimuona kama single, lakini Yesu alimuona na wanaume wangapi? 5. Paka anamwambia hata huyu uliye naye, naye sio wa kwako. Kwa hiyo masingo madha wengi mnaowaona huko mjini, paka mnawaonea huruma. Analea watoto peke yake, analipa nyumba peke yake, wewe acha kuwasingizia watu. Huyo mama wengi hawako peke yao. Na kama kuna single mother yuko hapa ananikubalia kwamba you are right pastor, you are right. Mimi siko peke yangu. Nimewapanga watano hawafahamiani. Renti wanalipa wote, lakini nalipia ya mtu mmoja. School fees wanalipa wote, nalipia ya mtu mmoja. Chakula wanalipa wote, nanunulia cha mmoja. Saruni wananipeleka wote, nasukia ya mtu mmoja. Yaani wote hawafahamiani. Moja ya kitu ambacho wanaume wengi tunajidanganya, ukiwa na mpango wa kando unafikiri wewe ndio unaomiliki huo mpango wa kando. Kwa taarifa yako, wewe ni wa 24. Katika ile mipango ya kando wewe ni wa 10 na kitu. Usijidanganye uko peke yako. Ukitaka kujua huyo mpango wa kando ni jambazi, muombe siku moja simu yake ulale nayo. Umwambie mimi si ni mimi, mimi si ndo naye kutunza, na kulipia renti, na kusomea watoto, simu yangu inasumbua, ni azime yako nitakuletea kesho. Atakuwa tayari kukununulia simu nzima mpya kuliko kuondoka na simu yake iliyojaa wanaume 10. Wote amewapanga na anawapa ratiba ambayo hamgongani. Wako smart. Yaani analala na wewe, kesho atakuja mwingine, wewe anakuambia naenda msibani Kisii, si Mombasa, Nakuru. Kumbe msibani kuna msibani hapo nyumbani. Alafu siku yana wapanga huyu, hamufahamiani na hamutakaa mgongane. Kila mtu atahudumiwa kwa masaa yake na siku yake, lakini wote mtatolewa upepo. Wanaume ambao mnapenda mipango ya kando kama huko hapa, ndio nakupa taarifa kwamba yule jambazi hauko peke yako, mko wengi. Huyo mama unafikiri hawa wanaume walikuwa wanafahamiana hawa watano? Hawakufahamiana. Hata wakati anaenda kuchota maji amemwacha mwanaume wa mtu ndani. Si unaona kuna watu wengine hapa Mombasa, hapa Athi River, sijui Nairobi, anasema naenda tutakikao Mombasa, tuna nini Nakuru, tunaenda sijui Naivasha. Naivasha iko hapo nyumba ya tatu, ndio Naivasha yake. Anafugwa humo ndani mpaka ile wiki, alafu anatoka hapo anaenda kwa stage, anakuita uje umpokee. Kumbe alikuwa nyumba ya ngapi hapo? Wanaume wakati mwingine labda ndio maana hata Mungu anatuondoa haraka duniani. Ndio maana ukiangalia wanaokufa zaidi duniani ni akina nani? Ni wanaume. Wajane wanawake ni wengi kuliko wagane wanaume. Kwa nini tunakufa haraka? Huenda wakati mwingine Mungu anasema nenda mwenzio apumzike, umemtesa vya kutosha. Be faithful. Amen. Lakini mama pamoja na hayo amekutana na Yesu, Anamuulizia habari za ibada.